Leo nikiangalia hapa ni tarehe 14 Februari. Hili ni lazima tuliongelee. Tusipoliongelea tutakuwa tunafanya makosa. Leo ni tarehe 14 Februari. Nadhani wazee wanaweza wasijue tarehe 14 Februari kuna nini, lakini vijana wanajua tarehe 14 Februari kuna nini. Vijana mnajua hamjui? Vijana, au kuna wazee tu humo ndani? Vijana mnajua hamjui? Vijana mnajua hamjui? Vijana wanasema wanajua tarehe 14 Februari kuna nini. Sasa ninachotaka kuambia, tarehe 14 Februari ni tarehe ambayo dunia ambayo sio ya Kiislamu inaadhimisha sikukuu ya nini? Inaadhimisha sikukuu ya nini? Sikukuu ya wapendanao, si ndio? Tarehe 14 leo, dunia ambayo sio ya Kiislamu inaadhimisha sikukuu ya wapendanao. Na kusikitisha zaidi, kuna baadhi ya Waislamu na wenyewe wanaadhimisha sikukuu hiyo. Napenda kuambia ndugu zanguni, hii sikukuu ya wapendanao sisi haituhusu kwa lolote. Sikukuu ya wapendanao, ngojeni historia yake kidogo. Sikukuu ya wapendanao ilianza karne ya tatu. Karne ya tatu ndiyo imeanza hii sikukuu ya wapendanao. Roma, na tukisema Roma nadhani mnafahamu. Ilianza Roma karne ya tatu. Pale Roma karne ya tatu kulikuwa kuna mtawala ambaye alikuwa akitawala pale, na yule mtawala alikuwa ana jeshi na maaskari. Akapiga marufuku yule mtawala, askari yoyote ni marufuku kuoa au kuwa na mpenzi. Nikisema kuoa au kuwa na mpenzi inafahamika. Akapiga marufuku kwa sababu aliona yeye kuwa ili maaskari wawe mashupavu na nguvu na waweze kuingia katika vita kisawasawa, wasiwe na wapenzi, ndio wanakuwa mashupavu zaidi na wanakuwa na nguvu zaidi, na wakiingia kwenye vita wanaingia kisawasawa, sababu hawahofii kupoteza chochote. Hana mpenzi, hana mke. Akapiga marufuku maaskari kuoa. Alipopiga marufuku maaskari kuoa, kukawa kuna kiongozi padri alikuwepo. Padri akapingana na msimamo wa kiongozi na akawa anawaozesha maaskari kwa siri. Na huyu padri ndio alikuwa anaitwa Valentine. Si umeelewa? Huyu padri ndio alikuwa anaitwa Valentine. Akapingana na msimamo wa kiongozi, akawa anawaozesha maaskari kwa siri. Kiongozi akagundua kuwa Padri Valentine anaozesha maaskari kwa nguvu, na tamko la serikali linasema wasioe hawa. Akamshika yule padri akamweka ndani, akamfunga, na inasemekana alimuua kwa sababu anaenda kinyume na nani? Na msimamo wa kiongozi. Inasemekana huyu Padri Valentine kabla hajauliwa, kuna kibinti kimoja kilienda kumtembelea gerezani wakati amefungwa. Kile kibinti kilienda kumtembelea, kumliwaza na mengineyo. Baadaye kiliporudi, Padri Valentini kabla hajauawa akakiandikia kile kibinti barua, na mwisho wa barua akaandika kuwa wako Valentine, wako Valentine. Ndio maana vijana leo huwa tuna mtu anamuuliza hivi, wewe Valentini wako ni nani leo? Si ndio tunaulizana hivyo eh?
Si ndio mlituma message kule kumuuliza yule, wewe Valentini wako ni nani? Au yeye alikutumia message kuambia, mimi wewe ndio Valentini wangu leo. Si ndio message zinatumika hivyo eh? Hii yote imetoka kwa nani? Kwa padri. Latattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alquddati bilqudda hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kisha yatabiri. Valentine ni ya Roma, sio ya Waislamu. Huyu ni padri ndio alianzisha Valentine. Sasa wewe unamfuata nani? Unamfuata padri, unamfuata Muhammadun sallallahu alayhi wasallam? Ukiwa umetumiwa message happy Valentine na wewe ukaijibu, basi wewe umemfuata padri. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukiwa umeandaa nguo yako nyekundu, utakutana na mpenzi wako na nani, msherekee sikukuu ya wapendanao. Wewe na wale wa Roma hamko tofauti katika mizani ya kisheria. Ndugu zanguni katika imani, Uislamu uko wazi kabisa. Mapenzi ya namna hii kwa Waislamu ni mapenzi ambayo yanapatikana kwenye ndoa. Nje ya ndoa hakuna mapenzi, na mapenzi ya ndani ya ndoa hayana muda maalumu, hayana muda maalumu kuwa muda fulani ndio tuonyeshane mapenzi, muda fulani tusionyeshane mapenzi. Hizi ni taratibu ambazo ziko nje ya Uislamu, tunatakiwa tuzipige vita na tujiweke mbali na hizi taratibu. Ndugu zanguni, leo ni tarehe 14, kuwa makini sana. Inawezekana umeoa ukarudi nyumbani ukapokelewa na maua na mke wako akakwambia happy Valentine, au ukakuta kitanda kimewekwa maua mazuri kabisa, anakwambia leo ni siku ya wapendanao na mimi nataka nikuonyeshe kuwa nimekupenda, na wewe kwa ujinga na ulimbukeni. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuweke mbali na tuwatahadharishe wengine.